Mambo vipi wasee? Welcome to yet another episode of The Unplugged. Leo tunataka tuchambue vitu za nchi kadhaa. Kuna vitu zimekuwa zikihappen nyingi sana sana sana, na leo ni siku mzuri sana ya kuzichambua. Na tuanza na ODM kwa sababu sahii kuna kaa ni kama kuko na ODM A na ODM B.
B.
Kunasemekana kuna kuu kwa ODM, kunasemekana hakuna kuu kwa ODM. Lakini kuna vitu zimefanyika jana. Nani ameondolewa kwa kiti ya Secretary General? Edwin Sifuna. Wewe unaweza semaje? Hao watu wenye wamemuondoa kwa hiyo kiti, wewe unaweza waambia aje?
The moment niliona Oburu Odinga amepatiwa party leader wa ODM, hapo na hapo nikajua lifeline ya kina mtu kama Sifuna, Babu Owino and the rest of the young Turks, the warm blood. Nilijua maneno yao imeishia hapo. Though I think kuna kitu inaitwa divide and rule that is happening to ODM inside the ODM. Na hiyo and I've seen a lot of political analysts wakilaumu sana sana President William Ruto that unajua normally even when Raila was alive, Sifuna was still kichwa ngumu, and still I saw someone akisema there's a reason as to why Raila kept Sifuna regardless of how kichwa ngumu alikuwa. There was a reason as to why, right? But saa hii Ruto amepata chance ya kumtoa sababu Rao yuko ya kumprotect, na ajui the more kutoa Sifuna na kutoa kina Babu Owino is the same as kumaliza ODM.
Ukweli juu actually ukiangalia Sifuna behavior yake ilikuwa ni kama ya Raila somehow.
True, yes.
Kwa sababu hata wakati yenye Rao alifanya hiyo handshake yao na Ruto na bado kulikuwa na ile story ya nini, hii story ya venye youth walikuwa na abductiwa.
Gen Z and stuff, Hiyo saga.
Oh, Gen Z and Gen Z. Nakumbuka kuna time Tao kulikuwa na rally ilikuwa Nairobi na Rao alisema mbele ya Ruto, "Stop abductions." Alimwambia hapo, yani Rao was the kind of person washa agree na Ruto kuwork pamoja, lakini alikuwa anamwambia mbele ya watu publicly, "Stop abduction." Hii maneno ishe sasa ya kuabduct vijana. And I think nani, Sifuna ako the same thing. Hata yeye anaweza sema truth to power hapo, hata kama mmeagree kitu atakwambia, "Hey, nayo hapana."
And still complaints za watu wakilia venye Sifuna alikuwa lethal na government ya Ruto ilifikia Rao, wakamwambia, "Hey man, ambia Sifuna aende chini, mwambie Sifuna ateremshe sauti." Akasimama akasema, "Pia nyinyi mko na sauti yenyu. Sifuna ameongea venye ameongea, pia nyinyi ongeeni." Are you getting? So I don't understand how venye Rao sasa yuko ati sasa Oburu or rather the rest wana feel ati Sifuna is an outcast.
In a simple way, kwa ODM Sifuna alikuwa amefungia watu wengi sana kukula. Alikuwa amefungia watu wengi sana kukula. Na hao watu walikuwa wanangojea tu juu baba ndio alikuwa na protect Sifuna. Hao watu walikuwa wamengojea tu ile siku yenye Sifuna atatoka, bas wamepata nafasi ya kukula.
Kukula sasa.
So I guess ndio kwa maana wametoa Sifuna kwa sababu unaona hata juzi Sifuna kitu ya kwanza alianza yenye imeshika wasee mpaka wanasikia hapana. Mahali aliwashika vizuri ni mahali alisema, "I'm a signatory of the party funds." Mimi pesa yoyote ya chama ikitoka mimi huwa niko, lakini hii pesa inatumika hii ya leader ground, hii pesa kama unaona kama imetoka wapi, akasema waulizwe hao wenye wanatumia hiyo pesa waulizwe.
Ah, sijui, sijui.
And mi nataka kupatiana hii scenario ya ODM ni kama in short, the problem of ODM is William Ruto. Kama kuna mtu anataka kumaliza ODM, hakuna venye ODM inaweza kuwa inataka kujimaliza yenyewe.
Ni William Ruto. Ah, how?
Alafu ODM haiwezi kuwa inaenda after the most vibrant vibrant party members ama party leaders, wale watu wenye wameshikilia party mpaka saa hii.
It makes no
If you remember very well, immediately tu Ruto venye alikuja akaassume power, venye aliassume tu power as president, William Ruto na Raila hawakuwa wanaonana hapo eye to eye kwa sababu walikuwa wametoka kwa competition, walikuwa wana compete. So William Ruto alifanya aje? The first party he went for was Jubilee. William Ruto alienda after Jubilee na alienda after Jubilee Through Kanini Kega
na Sabina Chege.
Na ikafika mahali mpaka wanafanya hizo zinaitangwa hizo NEC zao.
Eh, hiyo NEC.
Wanafanya NEC mpaka wanatoa party leader Uhuru, wanaweka nani. Ile kitu tu inafanyika hapa hivi.
ODM.
Ile kitu tu inafanyika ODM. As in hata hakungojea hata some few months, hata kama ni 3 months wa replace party leader wa Jubilee. Walikuwa sha replace Uhuru na Sabina Chege. Wakakuja kwa hiyo kiti ya nini? Hiyo kiti yenye Kanini Kega alikuwa amechukua, si ni secretary general pia?
SG, yes.
SG. The same same kama SG yenye wanachukua ya ODM, wanataka ati kupatia ati sijui deputy, sijui secretary general. Ukiangalia venye Ruto alikuwa anafanyia Jubilee, ndivyo anafanyia ODM.
The same same script.
Oburu alireplace Raila even before Raila azikwe.
Ala.
Even before Raila azikwe, Oburu alikuwa replace kama party leader. In fact, even before body ya Raila ifike Kenya, walikuwa wakaulizwa hii haraka ya kuchange leadership ya ODM hivi haraka nini?
Ala. Ni ya nini?
Ati unajua ODM is like a government. Ati we cannot nini?
Vacuum and stuff.
Ati haiwezi kubali vacuum.
Ai.
Sasa kwa secretary general kulikuwa na vacuum? Juu sasa wameendea the next position, wameendea sasa senior secretary general ya Sifuna. Kuna vacuum?
There's no vacuum.
Hapo hakukuwa na vacuum yoyote. Chenye Sifuna anasema wakati yenye baba alikuwa na chenye anasema sahi is the same thing.
The same thing.
So the problem of ODM is William Ruto. Na William Ruto so far ameonyeshana ni kama anataka kuacha legacy ya kudestroy political parties.
True.
Na alishindwa na Jubilee kwa sababu Jubilee Uhuru alirudi na akatake charge sasa. Hii ya Raila sasa hatujui venye kutaenda kwa sababu Raila hezi nini.
Hii ya Raila, kama Oburu ndio mkubwa, what do you expect? Mwenye anasema eti ata negotiate sijui na Ruto, eti sijui ati wapatie ati kiti ya deputy president.
Sikia ujinga ingine yenye Oburu anasema. Oburu anasema aje? Ati watu walimumis nini?
Misquote and stuff.
Walimisquote wakati alisema ati hawataki kiti ya deputy president. Ati hakuwa anaamini hivyo. In fact alikuwa anaamini hiyo ndio kiti wanataka sana.
How?
Huyo ndio mtu ataachiwa arun ODM.
How?
Me I think, na ujue kukiendelea hivi itabidi ODM imesplit into two.
Hata still hizi sarakasi za ODM, Oburu Odinga kusema eti hataki kiti ya Kindiki, mara tena after kukaa chini akaambiwa hii ni upuzi. Mara juzi amesema ati anataka kiti ya DP wapewe na Ruto. Still that begs a question to the deputy president Kithure Kindiki. Your position ndio inakujiwa na ODM. And I believe that position has already been discussed. Lishapeanwa. Yeah?
Yeah, iko na mtu already.
Yo, Kindiki, wewe just a
Hiyo ishaenda. Sasa hii ni flower girl.
Nimeavoid hiyo jina.
Saa hii ameshikilia tu mtu.
Kindiki washikilia hiyo kiti. Otherwise hiyo kiti inaenda na ODM.
Juu in order to get the numbers za ODM, Lazima watapatiwa hiyo kiti.
Yes, lazima wapatiwe hiyo kiti.
Kama ni ministers si kitu mpya, wako na ministers already.
Yes.
Wako na ministers wanasumbua.
Yes, but hapo kwa deputy president Kindiki, Luere.
Kindiki ameshikilia mtu.
Kindiki kiti Kindiki 2027 kiti ya deputy president Luere.
Luere.
Hapo sasa hiyo ni ya ODM.
Kindiki sasa naye.
Because sababu tena ODM, they can't allow to sabotage their party and then Kindiki continues to be the deputy president past 2027. It makes no sense.
Ah, it makes sense.
Right? So Kindiki lazima make space for ODM to have that deputy president's position. It was nice for you serving us as the deputy president.
At least ataitwa he was a former deputy president.
Yeah. Hiyo kiti imekuacha hivyo.
Juu kusema ukweli, there is no way UDA wanaweza enda in the next election wakiwa peke yao. Lazima wakuwe na coalition, in a coalition. Na hiyo coalition lazima wakuwe na ODM.
Hata acha hivyo. Ruto hawezi enda kwa election nyingine akiwa na Kindiki kama deputy president.
Ni ngumu sana.
Uongo.
Juu sasa Kindiki ni nini analeta?
Ati Professor.
Kindiki ni nini analeta?
Hiyo sasa now you being a professor sasa bwana.
Ikifika ni kwa politics hakunanga story ya masomo, ni mwenye analeta numbers.
Yes, it's all about numbers. In politics it's all about numbers.
Watu wana wanawekangwa kwa ofisi.
Masomo ni yako peke yako bwana.
Wale wanaenda kwa ground ni watu wa kugather numbers. So Kindiki amekunywa maji. Mahali tu anaweza survive ni unless ODM ibreak na ibreak kabisa. ODM ikibreak kabisa ama kukuwa na hiyo ODM ya kina Sifuna yenye, actually kukikuwa na ODM ya kina Sifuna yenye haita support Ruto, ni kumaanisha hata si Kindiki tu peke yake atakosa kiti, hata Ruto mwenyewe atakuwa home. Ni kumaanisha hata Ruto atakuwa tu one term. Kwa sababu ile side ya kina Oburu haina numbers. Now that's a fact.
True, haina Hata not only having numbers, haina hope.
Hawana numbers. Hapa Nairobi, Sifuna na Babu Owino, very popular.
Very popular.
Actually, It is like already known that Babu Owino is the next governor.
True, that is true.
So huo ni msee ana control numbers za Nairobi.
True.
Hapo kwa nini, hapo kwa senator, across board, kama mtu atakuwa ni wa Jubilee, mtu ni wa UDA, ni wa DCP, wanaona tu huyu Sifuna manze huyu amefit.
Ukuwe wa nini, Wiper. Yes, kwa Senate.
Huyu amefit tu hiyo kitu. So ukiangalia wale watu wenye wanaondoa ni wale wase wana control numbers.
Imagine.
So ni kumaanisha actually hii ni kama njia Ruto anajitengenezea ya one term yeye mwenyewe.
Yeah?
Kudestroy ODM ni kujimake one term.
True.
Juu sasa unajua in future hakuna venye Ruto wanaweza negotiate na Uhuru. It is very impossible.
Ngumu.
Ati wa negotiate Jubilee tena ikuje isupport nini ODM.
Ni ngumu, ni ngumu.
Sasa huku ODM Ruto ana negotiate na nani?
Oburu.
Na wale watu wa kunegotiate na wao ndio wako huko nje, hata ndio wanafanya press conference. Sasa unaona Orengo ameongezea moto, ameongezea kuni kwa moto. Amesema hata hii kifo ya Raila hii Iko na question marks nyingi sana.
iko na question marks. True.
Kwa nini Raila anakufa alafu changes zinaanza immediately? Hata hamwezi patia mtu hiyo opportunity ya nini?
Respect yake ya mwisho.
Mtu amekufa tu hivi mmeanza kila kitu.
Hapo iko kitu hatutaongea sana hapo.
Na ujue hii kitu pia ina make sense kwa sababu hata ukiangalia mbona sister ya Raila pia yeye ana support side ya kina Sifuna na watoto wa Raila. Watoto wa Raila pia wanakuja side ya kina Sifuna, pia wana agree na hiyo theory ya hapana.
Unataka kuniambia Oburu Odinga alikuwa anaonea brother yake wivu? Amecash out ODM
Huo msee ameua chama ya brother yake
within 2 months. Ni 3 ama whatever.
2 months This is the most useless party leader that Kenya has ever seen. Hata hii hata unakumbuka tukisema hapa hivi time fulani that hii national delegates ya ODM itakuwa chaotic.
It will be.
Itakuwa chaotic kwa sababu watu watataka results. Kwa sababu hebu imagine mumeenda wewe Oburu, hata tuseme Oburu na Sifuna waende ndio wanacompete party leader hiyo siku. Oburu anaweza ngojea results zitoke kweli?
Tapiga ndoo mateke bana.
So Oburu by the way angefanya tu hivyo acting kidogo, arudi azamishwe.
I think Oburu Odinga is not fit to be the party leader of ODM because already he has cashed out ODM to William Ruto.
Yes.
And still he's allowing William Ruto to do the divide and rule within the party, removing SG Edwin Sifuna. Now, and of course, nasikia soon they will expel Babu Owino, and of course, and akina Orengo, they will walk out. That is the end of ODM.
That is the end of ODM.
And mwenye amemaliza ni brother ya Raila Odinga, Oburu Odinga. Sawa sawa, jibambeni.
Si ati ni mtu wa nje.
Mtu brother.
His own brother has finished his brother's party. Oburu ni mtu useless sana.
Kumbafu sana.
Very useless.